Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Nimeenjoy. Nimeenjoy.
Tueleze goli la kwanza lilivyokuwa.
Goli la kwanza ni Key Master.
Hapo hapo. Tena.
Goli la pili ni Mwamba Key Master.
Tena.
Goli la tatu ni uquality wa Aziz Ki.
Ndio. Hii utakuwa kesho mkiwa
Angeamka hiyo.
Mwananchi Digital, mchezo wa Azam FC dhidi ya Young Africans katika uwanja wa Benjamin William Mkapa ni mchezo ambao umewakusanisha mashabiki wa aina mbalimbali. Ulikuwa ni mchezo wa Azam na Yanga, lakini watani wa Yanga pia Simba Sports hii leo wamekuja, japokuwa kesho na kibarua kizito pale katika uwanja wa nyumbani wa Al Ahly, mchezo wa marejeano kwenye African Football League. Hem, tupige nao story, wameonaje soka la Azam FC dhidi ya Young Africans? Kiwale, mbona unakimbia? Njoo. Mbona unakimbia?
Sijakimbia ila sijapenda tu namna alivyocheza Azam leo. Sijapenda, wamecheza kama wanacheza sijui na dada zao majumbani mwao, kwa wakati Azam ndo timu kubwa, timu ambayo ina kila kitu timu katika Tanzania hii, matajiri wao, wachezaji wazuri wanao wao, yani ice cream wanakula wao, lakini cha kushangaza wameenda kufungwa kizembe. Yule golikipa sio amemtoa wapi? Ni kitu ambacho mimi sijapenda. Hawajaonyesha competition. Unajua sio kila mechi washinde Yanga na Simba, sio kila ubingwa wachukue Yanga na Simba. Tunataka kuona competition ya timu nyingine inaonyesha, lakini Azam wameshindwa kuonyesha competition siku kama ya leo. Tumeona kabisa ni timu ambayo inaenda kupoteza ubingwa wa aina yoyote, hawezi kupata. At least naweza nikasema hata Mashujaa wanakuja moto kuliko Azam, watakuja kupoteza kila kitu.
Aziz Ki hajaifunga Azam peke yake, ashai kuifunga pia na Simba. Unadhani kiwango cha goalkeeper ndio kilifanya Aziz Ki kuweza kufunga magoli matatu yote au ni ubovu wa timu nzima ya Azam FC?
Azam hawana kipa, hawana mabeki. Iko cha kwanza kabisa atakiwa watu wajue, Watanzania watu wajue. Azam kuanzia namba 6 kwenda mbele, Azam wako bora kuliko timu zote Tanzania. Umeona? Kwa hiyo Azam wanakosa makipa na ubora wa mabeki waliokuwa nao nyuma, na Azam wao wasije wakamtengeneza kuwa Aziz Ki ni bora sana. Aziz Ki msimu huu kweli ana quality nzuri, lakini hawezi kuwa bora tukasema Aziz Ki ana ubora zaidi. Wanamwachia sana. Yaani sisi tunawaomba tarehe 5 tunataka tumuone Aziz Ki akionyesha chochote uwanjani. Kwa sababu sisi ndio wale tutakaanza kumfanya Aziz Ki awe kama takataka.
Hakuna yao yao, lakini pia hakuna Kennedy Musonda. Yanga wanaondoka na ushindi wa mabao 3-2. Hii haiwapi wasiwasi kuelekea tarehe 5?
Asiweze kutupa wasiwasi kuelekea tarehe 5 kwa sababu sisi tuna wasiwasi kesho tunacheza na National Al Ahly, klabu bingwa Afrika, klabu bora Afrika, klabu yenye mashabiki wengi duniani. Ndio kitu ambacho tunaenda kukihofia kucheza nao kesho, kwa sababu tunaenda kucheza nyumbani kwao. Tunaweza tukafungwa au tukatoa draw.
Wewe unaonaje hapo?
Tunaweza tukashinda au tukafungwa, sababu tukisha mbwa na kwao bwana anaweza akakung'ata afu akakuacha una jeraha, jeraha lisipone. Kwa hiyo sisi tutakaoenda kucheza kesho tunaomba Mungu. National Al Ahly hatuwezi kusema tutashinda kule, kule ni kwao. Tunaomba tu Mungu tukifika kule tushinde au tufungwe. Yote ni matokeo ambayo yanaweza kutokea.
Bana, yupo shabiki ambaye yeye alipewa zawadi na Ali Kamwe, afisa habari wa Young Africans, zawadi ya CRIPSI baada ya mchezo, na akawa anaambiwa yaelezee magoli ya Aziz Ki. Unaweza ukaelezeaje magoli?
Aziz Ki ni mchezaji mwenye quality. Yaani katika namba anayocheza Tanzania siwezi nikamlinganisha na mchezaji yeyote. Unajua tunavyosema ule mchezaji ni bora, football wanasema football is the numbers. Na numbers not lie. Rekodi ya Aziz Ki hakuna namba 10 yoyote anamfikia Tanzania. Tuache unafiki. Sio kwamba tukivaa jezi ya Simba upaswi kumsifia mchezaji wa Yanga akifanya kitu kizuri. Aziz Ki ni mchezaji mwenye quality kubwa na ameonyesha uwezo mkubwa. Kwangu mimi ndo namba 10 yangu bora, na ubora wa mchezaji ni pale klabu inapokuwa imezidiwa, unaona mchango wake. Aziz Ki leo Yanga alikuwa anatanguliwa kabisa, tunaona Azam anamfunga Yanga, Aziz Ki anachomoa. Azam anafunga, Aziz Ki anachomoa, akaongeza na goli la ushindi. Kwa hiyo mimi kwangu Aziz Ki ni mchezaji bora kabisa na ndo kiungo namba 10 bora nchi.
CRIPSI hazijakufanya uzungumze hayo.
Haya niliongea kabla. Hii clips bwana, ngoja tu nitoe saa ahadi ya clips. Jamani, hii clips nimepewa na Ali Kamwe ni kutokana na ubora nilionao, sio mapenzi ya ubora, quality. Kwanza namshukuru sana Ali Kamwe. Na kesho hii clips nitakuwa naigawa kwa wananchi.
Mmoja baada mmoja.
Baada ya
Kanuni ni ile ile. Taja Aziz Ki, ngoja na utaja Aziz Ki ule kidogo.
hapana.
Sema Aziz Ki ni kulisha clips. Kwa ukitaja Aziz Ki unakula clips. Aziz Ki unakula clips. Unajua Ali Kamwe kikweli mimi kwangu amenifanyia kitu kikubwa sana. Sidhani kama kuna mshabiki yeyote ashaye kupewa hii zawadi na msemaji wa Simba, wa Yanga, wa Azam. Hakuna mshabiki aliyewahi kupewa hii zawadi.
Bwana, kesho ni Simba dhidi ya Al Ahly away match 2-2 ya nyumbani, natakiwa kupata ushindi away kwa sababu pia mliruhusu magoli mengi sana mkiwa nyumbani. Unautazama mchezo.
Kwanza ule mchezo mimi nitauangalizia nyumbani.
Kwa nini usiende mtaani?
Siwezi kutembea kwenye ule mchezo. Wana Simba watakuwa na hasira sana. Yaani ukimgusa kesho mwana Simba za kupiga kibao. Kwa sababu gani? Yaani tunaenda kwenye mchezo ambao hatuna uhakika cha kwanza, hatuna matumaini, lakini tunamuomba Mungu alete miujiza. Al Ahly kumfunga kwake ni ndoto jamani. Haijawahi kutokea. Tena kwenye knockout stage, robo finali ukamfunga Al Ahly kwake ambaye anakuzidi kila kitu. Al Ahly Simba amemzidi mpaka dhambi, acha mema. Maana kama ni dua, dini imetoka Uarabuni, wenyewe ndo wanazijua. Kwa hiyo uwekezaji, quality ya mchezaji mmoja mmoja, thamani yao wametuzidi, huwezi kwenda kushindana naye. Kiukweli ni kwenda kukamilisha ratiba, na mimi sina matumaini. Yaani katika watu ambao hawana matumaini, kesho mimi ni wa kwanza. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea, litakalotokea, fresh ni mchezo.
Lakini kitu gani unakiomba hasa kiweze kutokea ukiachana na lolote?
Lolote tu litokee. Mimi siombi lolote kwa sababu hata nikiomba nadhani Mungu wangu hawezi kusikia hiyo dua. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kesho Simba atakamilisha ratiba na atarudi nyumbani kuendelea na michuano mingine.
Unaiona nafasi yenu ya ligi kuu kushinda ubingwa msimu huu?
Amna, sioni. Unajua shida ni nini? Simba wachezaji tunao, kocha hamna. Kocha yule ni mbishi, anafanya anachojisikia, na kama kocha yupo kuna watu wanamuhimiza yeye kufanya yale. Kwa hiyo sidhani kama Simba anaweza akachukua ubingwa msimu huu.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi, upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.